Bwana asifiwe. Ujumbe wa madhabahu wa wiki hii unasema Remnant Ministry. Yohana sura ya 21 tumesoma mstari wa 15 mpaka wa 18. Bwana asifiwe sana. Kiswahili tunasema huduma ya Remnant. Sema huduma ya Remnant. Bwana asifiwe sana. Wiki iliyopita tumesikia neno la Mungu, ujumbe wa madhabahu ulikuwa unasemaje? Tangu siku ile. Bwana asifiwe sana. Tangu siku ile gani? Tangu siku ile ambapo Daudi alifuatwa na Samueli, akaenda kupakwa mafuta, akaandaliwa na akatawazwa kuja kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Bwana asifiwe sana. Lakini tumemwomba Mungu sisi wiki nzima tuweze kutafakari juu ya habari ya kabla ya siku ile, si ndio eh? Tulijifunza hivyo, kabla ya siku ile huyu Daudi alikuwa anaishi maisha gani? Tuliweza kuona Daudi ingawa alikuwa ni mchungaji wa kondoo, akiwa kule kondeni anachunga kondoo, muda wote Daudi alikuwa na mawasiliano na Mungu muda wote. Bwana asifiwe sana. Kuwa na mawasiliano na Mungu maana yake ni nini? Alikuwa na maombi pamoja na nani? Na Mungu muda wote Daudi kule kondeni. Muda ulipofika, Mungu akaenda kumchagua nani? Daudi, akamwandaa kuja kuwa mfalme wa Israeli. Kwa hiyo sisi kila siku za maisha yetu lazima tuwe na maisha kama ya nani? Ya Daudi tuliona. Ili ile siku itakapokuja ya Mungu kutupa sisi nafasi, basi tuwe sawa. Bwana asifiwe sana. Siku ya kawaida lazima niwe nafanya maombi, kila kitu nafanya vizuri 300%, alafu ratiba ya Mungu ikifika, yeye Mungu atanihamisha kutoka nafasi moja kwenda sehemu nyingine kwa wakati wake. Leo ujumbe wa madhabahu unasema Remnant Ministry au huduma ya Remnant. Tujiulize, mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu yatakuwa ni nini? Bwana asifiwe sana. Recho, hiyo simu naomba uiache usikilize tu kwanza. Mapenzi ya Mungu yatakuwa ni nini? Bwana asifiwe sana. Sisi tumezaliwa tunaishi, si ndio? Kuna siku tutakufa, lakini mapenzi ya Mungu tunasema ni uinjilishaji wa dunia. Sema uinjilishaji wa dunia.
Uinjilishaji wa
Tuseme kwa sauti kubwa, uinjilishaji wa dunia.
Uinjilishaji wa dunia.
Hata leo kwenye maombi missionary ametuombea sisi maombi watoto, mara baada ya kutuona amefurahi na ametubariki maombi makubwa sana. Missionary ameomba kupitia sisi familia zetu na majirani zetu na koo zetu zipate wokovu. Bwana asifiwe sana. Huo ndio uinjilishaji wa nini? Wa dunia. Lakini huu uinjilishaji wa dunia utafanyikaje? Bwana asifiwe sana. Uinjilishaji wa dunia utafanyika kwa sisi kumfahamu Yesu ni nani. Tumeshasikia Yesu ni nani? Yesu ni Kristo, lakini tunasema uinjilishaji wa dunia unaweza kutokea kwa namna ya Kristo pekee. Tukimfahamu Kristo pekee, uinjilishaji wa dunia unaenda kutokea. Bwana asifiwe sana. Sababu watu wengi wanasema Yesu, wanasema Kristo, lakini hawajui Yesu ni nani. Hata wakisema Kristo hawajui Kristo ni nani na kwa nini awe Kristo. Kwa sisi tukifahamu Kristo pekee, Mungu anaweza kututumia kufanya uinjilishaji wa nini? Wa dunia. Lakini Mungu yeye muda wote kwenye hizi harakati za uinjilishaji wa dunia amekuwa akifanya kazi hii kwa kupitia Remnant. Sema remnant.
Remnant.
Sema mimi ni remnant.
Mimi ni remnant.
Remnant ni nani? Remnant ni mtu ambaye Mungu anamtumia kuokoa kizazi fulani au msimu fulani. Mtu huyu mmoja ambaye amekamata agano lake la uinjilishaji wa dunia. Na sivyo tu, Mungu anafanya uinjilishaji wa dunia kupitia harakati za remnant ambaye amekamata Kristo pekee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huduma ya Remnant au Remnant Ministry ambayo tumeiona kwenye maandiko ni huduma ya muhimu kuliko nyingine yeyote. Tufikirie hivi, sisi hapa na missionary, nani ataishi maisha, nani miaka 50 atakuwepo? Si sisi hapa, si ndio? Huenda missionary akawepo miaka 100 ijayo. Lakini kwa hali ya kawaida mwanadamu akizeeka, umri ukienda, anafanyaje? Anakufa kwa hali ya kawaida. Manake nini? Missionary alisema kama sisi tusipokamata hili agano la uinjilishaji wa dunia, yeye ataishi miaka mingi kuliko sisi. Bwana asifiwe sana. Narudia tena. Missionary alisema tusipokamata hili agano vizuri sawa sawa, ataishi muda mrefu kuliko Mo, kuliko Chloe. Si ndio eh? Bwana asifiwe sana. Maana yake nini? Sisi tukamate agano wa dunia pamoja na missionary ili tufanye hizi harakati za Kristo pekee. Bwana asifiwe sana. Ndio maana leo Yesu anamwambia Petro, lisha wanakondoo wangu, lisha hao remnant wafanye hizi harakati. Tuangalie kwenye Biblia, kuna shuhuda ziko nyingi sana za hiyo huduma ya nini? Ya remnant, shuhuda. Sisi tusitafute ushuhuda au evidence sehemu nyingine. Lazima tuangalie kwenye Biblia. Sema Biblia. Biblia ni sehemu pekee yake ya sisi kwenda kuhakiki harakati za remnant. Kwenye huu ulimwengu kumekuwa na misimu mingi sana, hasa Biblia imeeleza misimu mingi sana. Misimu ya huu ulimwengu imekuwepo mingi sana, hasa ya kibiblia. Bwana asifiwe sana. Msimu wa kwanza ambao tunaweza kuona kupitia Biblia ulikuwa ni msimu wa Watemi. Msimu wa nani? Sema Watemi. Msimu wa Watemi ulikuwa ni msimu ambao watu walikuwa wanatawaliwa na wakuu wa makabila fulani. Hata sisi kwenye historia tunasoma shule ya msingi na sekondari, Watemi, machifu, si ndio? Zamani kabla mataifa hajatokea, sijui mipaka hajatokea, sijui siasa hazijatokea, tulikuwa tunakaa kimakabila, si ndio? Wachaga mengi, Malisina, Sunani, sijui Mangi, Sunani, walikuwepo Wachaga wale Watemi zamani. Lakini ukirudi nyuma sana sana sana, sio tu Tanzania, dunia nzima ilikuwa inatawaliwa na wale machifu au matemi kimakabila, watakuwa wanaishi hivyo. Bwana asifiwe sana. Hata Israeli vivyo hivyo, ushuhuda tunauona kupitia familia ya Abraham, Isaka, Yakobo mpaka anapokuja Yusufu, tunaweza kuona kwamba hawa walikuwa wamechaguliwa taifa moja. Baadaye anakuja kutokea nani? Yakobo au Israeli. Yakobo alikuwa ana watoto wengi, lakini kati ya watoto wake mmoja ambaye ni special sana alikuwa anaitwa nani? Yusufu. Sema Yusufu. Yusufu anatokea kwenye huu msimu wa Watemi, anaokoa huu msimu, sio tu Israeli, mpaka taifa la Misri Yusufu anakwenda kuliokoa. Ingawa Yusufu alikuwa ni mtumwa, alienda gerezani, lakini Yusufu alikuwa anafurahia maombi kila siku, alikuwa anafahamu Kristo pekee. Mwisho wa siku akafanya uinjilishaji wa dunia kwa taifa la Misri. Taifa gani? Misri. Kipindi kile Farao akasema, tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Lakini anatokea mtu mwingine tunaita msimu wa Misri. Sasa wenyewe huu msimu wa Misri anatokea remnant mmoja anaitwa Musa. Sio kumsikia Musa eh? Msimu wa Watemi umeisha, Yusufu ameenda kule Misri, Yusufu amekufa, wana wa Israeli wote wamekuwa watumwa miaka 400 na zaidi. Wakati ule Misri ilikuwa inatawala ulimwengu wote huko kwa nguvu sana, na taifa la Mungu Israeli ambao wamekamata ile agano walikuwa watumwa. Mungu akamchagua nani? Musa, ili aweze kufanyaje? Aweze kufanya hizi harakati za uinjilishaji wa dunia wakati ule. Bwana asifiwe sana. Ingawa Musa alikuwa ana kigugumizi kama mimi, lakini Mungu alimtumia akafanya harakati za nini? Za uinjilishaji wa dunia. Bwana asifiwe. Lakini huyu Musa aliwezaje kufanya hizo harakati? Musa kweli alikuwa ni remnant. Kwa nini? Kwa sababu wakati ule Farao alisema watu wote wauawe, watoto wote wa Kiebrania wa Kiisraeli wafanyaje? Wauawe wa kiume. Lakini mama yake na Musa ambaye ni Yokebedi akakamata agano kwamba kama watoto wetu wote watakufa, nani ambaye atakwenda kuwajulisha watu hizi harakati za uinjilishaji wa dunia? Nani ambaye atakwenda kumhubiri huyu Kristo? Kristo atakuja duniani, hizi harakati zitatokeaje? Kwa hiyo Yokebedi alipomzaa Musa, Alikamata hili agano, akamwomba Mungu, Mungu akampa hekima. Musa akaenda ikulu, na Musa anakuja kuwaokoa wana wa Israeli, anawatoa Misri kuwarudisha Kanaani. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna msimu mwingine unaitwa msimu wa Wafilisti. Msimu wa nani? Wafilisti. Msimu wa Wafilisti umetokea kipindi gani? Taifa la Israeli limeshakuwa watumwa kule Misri, alafu wamepita jangwani, wamepambana na watu wengi sana, wameshambuliwa na watu wengi sana, wamefika mpaka Kanaani, lakini walikuwa wanapigwa na nani? Na Wafilisti. Miaka mingi sana wanashambuliwa na kina Goliati walikuwa wanawapiga. Tumeangalia ile movie ya Daudi na Goliati, eh? Yule Goliati alikuwa ni Mfilisti, alikuwa anawashambulia sana nani? Israeli. Lakini Mungu akaruhusu wakati ule atokee remnant mmoja anaitwa Samueli. Sema Samueli. Samueli anatokea wakati gani? Anatokea kipindi ambacho msimu wa Wafilisti umeshika kasi, umeshika moto, unatawala dunia nzima, na hasa Israeli ilikuwa inatawaliwa wakati ule. Lakini tunafahamu mama yake na Samueli alikuwa anaitwa nani? Sema Hana. Mama yake na Samueli huyu Hana alimuomba Mungu, Mungu naomba unisaidie nipate mtoto ambaye atakuwa nani? Atakuwa remnant, ambaye huyu atalichukua agano lako na atafanya hizi harakati za uishaji wa dunia. Samueli akatokea. Lakini sio tu Samueli. Samueli yeye pia akamsababisha remnant mwingine kutokea, remnant Daudi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna misimu mingi kwenye ulimwengu, kwenye Biblia hasa hasa, ambayo inatupa sisi ushuhuda harakati ambazo Mungu anazitaka kwetu sisi kuliko harakati nyingine zozote, ni kulea watoto ambao ni remnant, ambao watakuwa na ile agano, watafanya hizi harakati za uinjilishaji wa dunia mpaka mwisho wa nchi. Kwa hiyo msimu wa Wafilisti uliokolewa na hawa remnant wawili, Samueli na nani? Na Daudi. Sema Samueli na Daudi. Lakini haikuisha hapo, bado ukatokea tena msimu wa Washami. Kwenye Biblia tunaweza kuona msimu wa Washami. Washami walikuwa wanawasumbua sana Waisraeli, bado pia walikuwa wanawapiga na kuwaua sana na kuwavamia. Lakini wakati ule Mungu akaruhusu remnant Elia na Elisha watokee waweze kuzuia yale maafa na laana ambazo zilikuwa zinasababishwa na Washami kwenye taifa la Israeli. Kwa nini? Kwa sababu hawa walikuwa wamechaguliwa na Mungu wakamate Kristo pekee, wafanye uinjilishaji wa dunia hasa kwenye yale mataifa yenye nguvu yalikuwa yanawazunguka. Bwana asifiwe sana. Msimu huu uliisha, lakini bado waliendelea kupata shida wana wa Israeli kupitia msimu wa Babeli. Msimu wa Babeli, kitu gani kinatokea? Msimu wa Babeli, Waisraeli hasa vijana kama sisi wakachukuliwa vijana wenye nguvu, wenye akili, wenye hekima, wakaenda kutumikishwa kule Babeli. Lakini wakati ule walikuwepo vijana ambao walikuwa wamekamata neno la Mungu, waliosikia neno la Mungu vizuri, wakaenda kuokoa msimu wa Babeli. Mmojawapo anaitwa Danieli. Shamsikia Danieli, eh? Danieli na wale marafiki zake watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Shadrach yuko wapi leo? Shadrach yupo, eh? Shadrach amekuja rafiki yake na Hussein na Sule. Lakini Shadrach alikuwa na marafiki wawili, si ndio, eh? Abednego na nani? Na Meshach. Aha. Hawa sio huyu, lakini huyo wa kwenye Biblia. Bwana asifiwe sana. Danieli pamoja na Esther. Danieli pamoja na Esther wakaenda kuokoa msimu wa Babeli, wakafanya uinjilishaji wa dunia kwenye taifa la Babeli. Wafalme wote wakashangaa, Mungu wa Danieli, Mungu wa Esther aabudiwe huyu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamekamata agano la Kristo pekee, Masihi atakayekuja, wakafanya harakati za uinjilishaji wa dunia. Lakini hawa walisikia Injili kupitia kwa nabii Isaya. Bwana asifiwe sana. Walisikia neno la Mungu kupitia Isaya kwamba kila kitu kitaharibika, lakini remnant watabaki. Ukisoma Isaya 6:13, Isaya anatabiri kwamba hawa wana wa Israeli watachukuliwa utumwani, wataharibiwa kabisa, wataharibiwa, lakini remnant watabaki. Bwana asifiwe sana. Kwa sisi tumuombe Mungu leo, Mungu atusaidie na sisi tuwe kama watu hawa ambao tutabaki kwa ajili ya kuokoa msimu huu na ule unaokuja. Kuna msimu wa Rumi bado na unatokea bado. Taifa la Israeli lilikutwa na maafa na majanga mengi sana, laana nyingi sana. Bado msimu wa Rumi unatokea.
Taifa la Rumi likatawala dunia nzima, hasa Israeli wakaenda wakatawaliwa, wakakamatwa. Lakini nani ambaye alikwenda kuokoa huu msimu wa Warumi? Paulo. Bwana asifiwe sana. Tuseme wote Paulo. Paulo alikuwa ni mwinjilisti mkubwa sana na missionari mkubwa sana ambaye aliweza kufanya uinjilishaji sio tu kwa Waisraeli, kwa mataifa mengine yote mpaka akafika Rumi. Mpaka leo sisi tunaweza kusikia injili hii kamili na tunafanya hizi harakati za uinjilishaji wa dunia. Bwana asifiwe sana. Mpaka leo Mungu ameruhusu kutuletea missionari Choi kutoka Korea ili sisi tuweze kupata neema ya nini? Ya kuwa remnant na kupata huu wokovu na kufanya hizi harakati mpaka mwisho wa nchi zaidi na zaidi. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaishi msimu wa leo pia sisi. Tutazame msimu wetu wa leo. Tunaishi msimu gani? Msimu wa leo huu, msimu tunaoishi. Msimu wa leo huu, msimu tunaoishi ni msimu wa namna gani? Ni msimu ambao makanisa yanafunga milango. Makanisa yanafanyaje? Yanafunga milango. Watu hawaendi kanisani. Hata wakienda kanisani wanafanya tu vituko kanisani. Wanafanya mambo ya ajabu, injili hamna. Bwana asifiwe sana. Nilimwambia mtu fulani, sio kila msalaba ukiona ni kanisa. Kuna mingine misalaba sio kanisa. Mambo mengine yanafanyika. Bwana asifiwe sana. Kitu gani kinafanyika kule ndani? Kanisa limeshaharibika. Hata kama nje lina mjengo mzuri, watu ni wengi, lakini ukiangalia yaliyomo hayamo. Ni hatari. Ukienda Ulaya na Marekani, mataifa mengine, utagundua hakuna watu kabisa makanisani, watu wapo kwenye starehe zao kule. Na hayo makanisa ambayo yanajifanya yanaonekana yanahubiri vitu vya ajabu, miujiza na sheria na mambo ya ajabu ambayo Biblia haijaeleza kama kiini chake. Kuna msimu wa vichaa. Msimu wa nani? Wa vichaa. Angalia watu huko nje walivyochanganyikiwa. Wanagombana ovyo, si ndio? Wana hasira ambazo hatujui zimetoka wapi. Kwa sababu gani? Ni watoto wa Ibilisi, si ndio? Ehe. Ah, kumbe na wewe upo. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna msimu wa uraibu. Msimu wa nini? Msimu wa uraibu. Msimu wa uraibu tunasema ni msimu wa addiction, ulevi wa kitu fulani. Uraibu sio tu kunywa pombe au kutumia madawa ya kulevya au kucheza kamari. Uraibu uko wa aina nyingi sana. Kila mmoja wetu hapa ana uraibu wake, ana ulevi wake, ana addiction yake, kila mmoja. Nimeshangaa kweli, nimegundua Steve uraibu wake ni nini. Wiki iliyopita baada ya ibada hapa Steve akaniambia, bwana mchungaji mwinjilisti, mimi naenda Arusha bwana. Kuna nini? Kuna mwanamuziki anakuja pale. Tutakuwa tunamkesha mpaka asubuhi, tutaimba na kusifu. Kumbe Steve yeye uraibu wake ni kuimba na kusifu mpaka asubuhi. Lazima akeshe, asipokesha hawezi. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja angalie uraibu wake ni nini. Mwingine anapenda kunywa chai sana, eh? Mwingine maandazi tu. Tumemwona Mo leo amekuja na maandazi mpaka hapa ndani, si ndio? Tunamkataza lakini analeta tu maandazi ndani. Mpaka maharage ameleta. Umeona? Uraibu. Maana yake ni nini? Kila mmoja ana kitu ambacho kinamsumbua kichwani. Lakini pia ni msimu wa vita. Msimu wa nini? Vita vinatokea. Achana na vita vya Israeli na Irani, sijui na Urusi na Ukraine, achana vile vita. Msimu wa vita vya kiuchumi leo watu wanapambana sana. Kila mmoja akiamka asubuhi anatafuta pesa. Pesa nitapata wapi, nitaishije? Hata akienda kanisani anawaza pesa tu badala ya kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie, kweli ni hatari. Mungu atuponye ili tupate uchumi wa nuru wa kweli, tuweze kufanya harakati za nini? Za uinjilishaji wa dunia kama remnant. Bwana asifiwe sana. Vita ya uchumi. Kwa sisi leo Mungu ametuita kama remnant wa kuja kuokoa msimu wetu huu hapa. Hii misimu ilishapita. Leo sisi Mungu ametuita wote kama remnant kuja kuokoa msimu huu wa sasa. Kivipi tunaweza kuokoa huu msimu wa sasa? Kama tutakuwa leaders. Sema leaders.
Leader.
Tukiwa viongozi tunaweza kuwasaidia watu wengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nani ni kiongozi? Yule ambaye amesikia injili kamili na njia ya wokovu vizuri, anafahamu Yesu ni nani. Watoto, Yesu ni nani? Kristo ni unatakiwa ujue zaidi ya hapo Kristo pekee vizuri ili uweze kuwa kiongozi. Leo missionary ametuombea tukawe viongozi wa kuponya familia zetu na kusababisha familia zetu na koo zetu zote ziweze kupata wokovu na kuwa watoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Vijana wapo wengi sana. Sisi pia ni Ni watoto. Kuna vijana, watoto wenzetu, lazima tuwe viongozi wao. Waswahili wanasema kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia kwenye shimo. Umeona eh? Aha. Manake nini? Mimi lazima niwe na macho ya kuona vizuri. Lakini macho ya kuona vizuri siwezi kuyapata isipokuwa nikiwa nimekamata Biblia na neno la Mungu na shuhuda za Biblia vizuri kama hawa remnant wa kwenye Biblia, mimi nitakuwa kiongozi sawa sawa na nitaokoa watu wengine. Bwana asifiwe sana. Hitimisho. Leo tumeangalia neno la Mungu. Yesu anamwambia Petro, lisha wana kondoo wangu. Hitimisho gani ambalo lazima tuondoke nalo na tukamwombe Mungu kwa hilo? Sisi tusipokamata hili agano la remnant, tusipokamata hili agano la remnant, sisi tusiposikia neno la Mungu sawa sawa, tusipokamata mapenzi kamilifu ya Mungu kwenye ulimwengu wa leo, mapenzi sio tu mapenzi ya Mungu, mapenzi kamilifu ya Mungu. Sema mapenzi kamilifu ya Mungu.
Mapenzi kamilifu ya Mungu.
Mapenzi kamilifu ya Mungu hivi atakuwa ni nini? Mimi nizaliwe Tanzania hapa KCMC, niwe huko Afrika, nizaliwe kwenye dunia. Hivi kwa nini Mungu ameruhusu mimi nizaliwe? Lazima kuna sababu ya Mungu ipo, si ndio eh? Naipata wapi? Kwenye neno la Mungu, kwenye Biblia peke yake. Sababu hiyo ni nini? Kufanya harakati za uinjilishaji wa dunia, watu wengine wote waweze kufahamu kwamba Yesu ni Kristo, Kristo pekee, waweze kupata wokovu na uhakika wa kwenda kuurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa tusipofanya harakati za remnant, au mimi nisipokuwa remnant ambaye amekamata shuhuda za kwenye Biblia, ambaye neno la Mungu lipo ndani yake, manake nini? Future mimi sina. Future sina, manake future yangu itakuwa imeharibika. Ndio maana ukienda mataifa mengine ambayo hayana watoto kama hawa, watu wanalalamika, wanajua ndani ya miaka 20 50 hakuna kitu, tunaangamia, wanakuwa wazee. Maanake nini? Tukiwa na watoto ambao sio tu watoto wengi, lakini watoto ambao wana neno la Mungu ndani yake, wakiwa wengi alafu hawana neno la Mungu ni hatari. Wawe wengi lakini wana nini? Wana hili agano la kuokoa ulimwengu kama hawa. Basi wakati ule future inakuwepo ya taifa mpaka ulimwengu wote, mpaka mwisho wa nchi ile injili itakapokuja kutokea. Bwana asifiwe sana. Nini sisi cha kufanya? Sisi cha kufanya ili tuweze kuwa leaders ni kitu kimoja tu. Ili tuweze kuwa leaders, kwa sababu cha muhimu sisi ni kuwa nani? Sema leaders. Leader manake ni kiongozi. Mimi ili niweze kuwa kiongozi lazima nifurahie maombi masaa 24, umakini mtatu. Sema umakini mtatu. Nifurahie maombi asubuhi, mchana na jioni. Tuliona maombi ni kitu gani? Mawasiliano kati yangu mimi na nani? Na Mungu. Kwa hiyo ninapoamka asubuhi nihakikishe nimekumbuka ujumbe wa madhabahu ambao nimeusikia Jumapili hii na yale maandiko ambayo nimeyakariri niyakumbuke na kuyatafakari, alafu nianze siku yangu hivyo darasani, shuleni na hata nyumbani. Wakati ule mimi naweza kuwa leaders wa wengine, macho yangu ya kiroho yatafunguliwa, nitaweza kuona watu wengine. Bwana asifiwe sana. Wakati ule Mungu ataruhusu majibu mengi sana kwenye maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Nikiwa na umakini mtatu, nikifurahia maombi masaa 24, kila kitu kwenye maisha yangu kitakuwa kimepangiliwa, alafu Mungu atanipa majibu. Kila kitu kwangu kitakuwa majibu. Kivipi? Kila ninayemuona, kila nayoyaona nitagundua, ha, kumbe ni msimu huu, kumbe ni msimu huu. Alafu kila ninayemuona, kumbe huyo anahitaji injili. Anahitaji nini? Anahitaji injili apate wokovu. Kwa nitaishi kwa msingi wa uinjilishaji masaa 24 wakati ule. Bwana asifiwe sana. Tumesikia neno la Mungu juu ya habari ya Remnant Ministry. Tukamwombe Mungu muda huu, dakika moja tu, Mungu atusaidie ili ujumbe huu wa madhabahu ukachukue nafasi kwenye mioyo yetu. Tukamwombe Mungu wiki nzima, alafu tukaweze kuokoa na kuponya familia zetu, shule zetu, mpaka mwisho wa nchi na Afrika yote. Bwana asifiwe sana. Nitamwomba Mungu muda huu wote tufumbe macho yetu, tuombe kwa ajili ya ujumbe huu wa madhabahu ili tukatafakari haya ambayo tumeyasikia, ili Roho Mtakatifu akatufundishe zaidi, tukatambue kwamba sisi kumbe ni remnant, kumbe Mungu sisi ametuita katikati ya watu wengi ambao wapo kwenye ulimwengu, sisi wachache, ili tuweze kuwa kama kina Yusufu, Musa, Samueli, Daudi, Elia, Elisha, Danieli, Esther na kina Paulo kwenye huu msimu. Bwana asifiwe sana. Tuombe. Mungu Baba, ninakushukuru kwa Kwa ibada ya leo. Tumesikia neno lako juu ya habari ya remnant wa kwenye Biblia ambao Mungu aliwatumia kuokoa kila msimu. Ingawa Mungu walikutwa na mateso mengi na shida nyingi kwenye vizazi vyao, lakini kwa sababu Mungu alikuwa amekamata agano lako, Mungu aliweza kustahimili na kuishi Bwana, mpaka sisi leo tumeweza kusikia injili kamili hii na njia ya wokovu Bwana. Tusaidie Bwana, tukamate agano lako hili la remnant, na sisi Mungu tukawe remnant, tukafanya hizi harakati za Kristo pekee uinjilishaji wa dunia mpaka mwisho wa nchi. Nimeomba na kuamini kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, amen.